Chaeleza kuhusu swala za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani fadhila zake, faida yake, mahali pake, na taeleza asema mahali gani atakamswalia Mtume na mahali gani usimswalie Mtume na faida zake, na kuifafanua swala ya Mtume yote mwanzo mpaka mwisho.
Allahumma salli wa sallim.
Sasa leo tueleza albabu alkhamis katika Jalal al-Afham fil fawaidi wathamarati alhasilati bisalati alayhi sallallahu alaihi wasallam. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika Jalal al-Afham asema mlango wa 5 katika faida na matunda yanayopatikana mwenye kumswalia Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yani ni faida gani, ni matunda gani ukimswalia Mtume? Shekhi wao wamtegemea. Na mimi nitasema yale maneno aliyoandika, siengezi neno langu hata moja, labda kuifafanua tu. Asema alula, faida ya kwanza na matunda kwanza kumswalia Mtume, imtithalu amri llahi subhanahu wa ta'ala, ni kufuata amri ya Mwenyezi Mungu alitakasika na macho na ametukuka. Mwanzo kwa Mungu amekwambia ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu.
Taslima.
Mungu atuamrisha tumswalie Mtume na tumpigie salamu. Kwa hiyo ukimswalia Mtume utakuwa umefuata amri ya nani? Mwenyezi Mungu. Kisha sema athani ya pili, muwafaqatuhu subhanahu fi salati alayhi, yani tuwafikiana na Mwenyezi Mungu kumswalia Mtume, twende sambamba. Wenye tafati salatani, japo kuna swala yetu na Mwenyezi Mungu tofauti. Mwenyezi Mungu ni kumrahamu, Sisi ni kumwombea shafaa, ni kumwombea daraja, ni kumwombea istighfar, kufuata amri. Fa salatuna alayhi, asema swala yetu kwake dua wa swali. Sisi tukimswalia Mtume huwa tuomba dua na tumuomba. Wa salatu taala alayhi thanaa wa tashrifu, lakini Mwenyezi Mungu akimswalia Mtume huwa ni kumsifu na kumtukuza, kama vile Abul Ali asema ile swala ya Mtume maana yake Mwenyezi Mungu anakusanyika na malaika wake na anamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mswalieni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Athalitha, ya tatu, muwafaqatu malaikatihi fiha, ni kwa tuafikiana na malaika. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna.
Ala
Hebu tafsiri inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi, Mtume mtukufu wa daraja.
Hakika Mwenyezi Mungu wasalia Mtume.
Ya ayyuhalladhina amanu,
Enyi ambao kwamba mnaamini,
ya ayyuhalladhina
enyi ambao kwamba mnaamini,
amanu sallu alayhi
Muamini.
swalieni kwake.
Salieni.
wasallimu taslima. Mpigia sana. Hasa kwa hivyo sisi tumsala Mtume tumeafikiana na Mwenyezi Mungu na malaika. Hiyo ya tatu. Arabia husulu ashri salawati min Allah ala almusalli maratan. Asema faida ya nne na matunda nne, ukimswalia Mtume mara moja, Mwenyezi Mungu kuswalia mara 10, moja kwa 10 kwa 100 kwa alfu kwa 10,000, 10,000 kwa laki, tena panda laki kwa milioni.
Alif. Laki. Milioni.
Kwa hiyo tumswalie Mtume,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
kila mpendaye Mtume amswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Alkhamisa, tano, annahu yarfau ashru darajat, swala Mtume huinua daraja 10, yani tutapandishwa daraja 10 katika pepo. Asadisa, annahu yuktabu lahu ashru hasanat, yani alkhamisa annahu yurfau ashru darajat, utainuliwa daraja 10. Asadisa annahu yuktabu lahu ashru hasanati, utaandikwa mema mangapi? Mema mangapi? 10. Asabi ya saba, annahu yumha anhu ashru sayyiat, utafutiwa makosa 10. Yani ukimswalia Mtume mara moja tu, Mungu atakuswalia mara 10, utapandishwa daraja 10, utaandikiwa thawabu 10, utafutiwa madhambi 10. Hiyo ni 10 moja moja tu. Aje kumswalia 10, itakuwa sasa Mungu atakuswalia mara 100, utainuliwa daraja 100, utaandikiwa mema 100, utafutiwa makosa 100. Ukimswalia 100 itakuwa ngapi? 1000. Mungu atakuswalia 1000, atakuinua daraja 1000, atakuandikia mema 1000, atakufutia makosa 1000. Athani nane, annahu yurja ijabatu duai, hakika yake utarajiwa kujibisha dua yake.
Idha qaddama, akitanguliza mambo mbele yake, yani kutakuomba dua mwanzo mswalie Mtume kisha ombe dua, dua yako itakubaliwa.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Fahiya tuswaidu dua ila inda rabbil alamin, tumswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Nikisema mswalie Mtume usione bakhili. Albakhil man dhukirtu indahu bakhili, asikia jina la Mtume simswalie.
Falam yusalli alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa ukitaka bakhili basi usimswalie Mtume, kama si bakhili basi nini?
Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ukisikia jina la Mtume umswalie.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kwa hiyo utajibishwa dua yako ukitangulia mbele yake, kwa sababu lift na ngazi na ile crane ya kupakia kupandisha imani ibada zako ni kumswalia Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Leo ukitaka kuomba chochote, mathala wataka riziki, mwanzo mswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allahumma salli ala, wataka elimu, Rabbi zidni, mwanzo mswalie Mtume, Allahumma salli ala Rabbi zidni. Kile utakacho, wataka upewe maradhi, Allahumma shfi maradhi, mwanzo mswalie Mtume. Mwanzo weka swala ya Mtume mbele, alafu nini? Na Mtume amesema kullu du'ain mahjubun la yurfa'u hata swala la. Dua yote ipandishwe mbinguni mpaka mswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Dua yako haipandi shekhe, itakwenda kusaki njiani mpaka mswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim.
Basi ukitaka kabuli mswalie Mtume.
Allahumma
Atasia anao sababu shafaati, sababu ya kupata shafaa ya Mtume siku ya Kiyama sallallahu alaihi wasallam atakuombea idha karana bisuali wasila, pindi ukikutanisha hiyo swala yako na kumwombea wasila kama ile katika baada ya swala. Na ndio hadithi moja Mtume asemaje, mwenye kuswalia mimi asubuhi mara 10 na jioni mara 10, halat lahu shafaat, atapata shafaat. Yaani Mtume atakuombea uingie peponi. Tumswalie Mtume.
Allahumma salli
Al-ashira anna sababu ghufrani dhunubi kama taqaddama. Ya 10 utasamini sababu kusamehewa madhambi yako yote kama ulivyotangulia. Madhambi yako yote atafutwa kumswalia Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Al-hadiyatu ashara anna sababu likifayati llahi al-abda ma. Ya 11 hiyo swala Mtume ni sababu Mwenyezi Mungu kutosheleza wewe kwa hiyo unakuwa nayo. Yaani wewe una jambo fulani unalitaka. Mathalan wataka pesa, wataka mke, wataka riziki, wataka kazi, wataka gari, wataka baskili, wataka chochote lile ambalo una hamu nalo, ukimswalia Mtume utapata.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Mathalan wataka simu utapata, wataka kusafiri utapata, wataka ilmu utapata,
Allahumma
wataka uwe wali utapata. Athani ashara annahu sababu liqurbi al-abdi minhu sallallahu alaihi wasallam al-qiyama, yani ya 12 ndio sababu ya kuwa karibu na Mtume siku ya Kiyama. Ukitaka uwe jirani ya Mtume siku ya Kiyama, aqrabukum minni manzilatan yawm al-qiyama aktharukum alayhi salam.
Allahumma salli alayhi.
Yule alikuwa karibu akrab, tena karibu zaidi kwa mimi siku ya Kiyama daraja ni yule ambaye kwamba mwenye kumswalia sana.
Allahumma Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na zote ni hadithi hizi, yeye amechukua ile khulasa hadithi. Haya, hiyo ndio ya 12. Haya, ya 13 na hichi fungua kitabu Jalal Afham gongo la 445 kisha ndio 446. Athalithatu ashara anna taqumu maqama sadaqati bidhil usra, hiyo swala Mtume husimama mahali pa sadaka akiwa mfanya uzito. Mathala wewe huna pesa za kutoa sadaka, watamani kutoa sadaka, ukimswalia Mtume utakuwa ushalipiwa thawabu sadaka.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ikiwa huna, ikiwa mwanafunzi huna atakutoa, sio tajiri, basi si sasa tena nitamswalia Mtume tu. Lidhil usra, mwenye imefungwa ndio ihtirasi. Arabiat ashar anna sababu liqadai hawaiji, ukimswalia Mtume sababu haja zako zote utazipata,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
unachotaka utakipata.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hivi ukasoma dalali ukatia nia zako, basi utapata ile haja.
Allahumma
Tukasoma Burda ukatia nia zako utapata. Tukasoma Mudharia ukatia nia zako utapata. Alkhamisatu ashara anna sababu li salati la musalli wa salati malaikati, yani ndio sababu ya Mwenyezi Mungu kumswalia wewe na ndio sababu ya malaika kumswalia. Wao wamswalia na kumswalia na wao kumswalia wewe. Mwenyezi Mungu amswalia na ukimswalia na afanya nini? Akuswalia. Sasa ni bakilo hiyo Mungu akuswalie nini? Wewe ulikuwa wewe Mungu akuswalie. Hii daraja yote kwa sababu ya heshima ya Mtume.
Kumswalia Mtume. Asadisatu ashara anna zakatu lilmusalli wa taharatu lahu, yani hiyo swala Mtume ndio zaka za mwenye kumswalia na ndio tahara, kusafisha, maana zaka kusafisha, kutahirisha. Asabiatu ashara annahu sababu litabshiri abdi biljannati qabla mautihi, dhakara al-Hafidh Abu Musa fi kitabi dhakara fi haditha. Asema Ibn Qayyim kumswalia Mtume ndio itakuwa sababu ya kubashiriwa pepo wewe kabla ya kufa, kabla hujafa.
Salli wa sallim alayhi.
Kabla hujafa utabashiriwa pepo, kabla wewe mtu wa peponi, ya Mwenyezi Mungu peponi.
Amin ya Rabbi.
Akasema alotaja hili ni Al-Hafidh Abu Musa. Ukisikia Hafidh katika, ukisikia mtu anaitwa Hafidh, maka amehifadhi hadithi 100,000 sanadan wa matnan, yani ajua kutoka kwake mpaka kwa Mtume hadithi laki laki, si machezo. Ndio hata moja hujui. Nani ajua kwako kwa mtu mmoja tu laki. Ukipata ya Bukhari basi wewe ni umeitwali. Umepitia mara saba ndo ukajua. Ahabu hadithi rawi Bukhari, ahabu hadithi rawi Bukhari. Kama sawa. Na muda ukiingia na mwingi basi nasema rawi Muslim. Athamiyatu ashara 12 anna sababu linajati na wali yaum alqiyama dhakara Abu Musa dhakara fi haditha. Na Ibn Qayyim atuambia kumswalia Mtume ndio sababu ya kuokoka na vituko vya siku ya Kiyama. Vituko vya Kiyama upatikane. Unajua Kiyama kina vituko sha. Jua itakuwa meli moja moto moja, majasho, watu wataongelea majasho, wataongelea majasho. Jua fadhaa. Basi kumswalia Mtume yote akupata.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Atasiatu ashara anna sababu liraddi nabii sallallahu alaihi wasallam as-salatu wassalam al-musalli wal-musallim alayhi. Asema kumswalia Mtume na Mtume atakurudishia ile swala na salamu. Mtume kurudishia. Hivi sisi tunasema Allahumma salli na Mtume atujibishia hizo. Allahumma salli sallam alayhi, Mtume atujibishia salamu. Baki leo Mtume akujibishia salamu wewe. Alishuruna anna sababu tadhakkur abdi maana sio kama takadam. Katika faida ya swala Mtume Ibn Qayyim ndio asema ndio sababu ya kukumbuka kitu mtu akiwa amesahau, kama ilivyotangulia. Ikiwa wewe umesahau kitu, mswalie Mtume utakumbuka. Mathalan uko katika mtihani, umeweza swala, umetwali, umehifadhi, lakini umelisahau, basi mswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ukimswalia utakumbuka, kitu fulani. Ama kitu fulani umekisahau, juu umekiweka wapi, basi mswalie Mtume.
Allahumma salli.
Kuna kitu umekiweka hujui umekiweka kabatini, basi mswalie Mtume. Kwa hiyo ni sababu ya kukumbuka. Ukisahau mswalie Mtume. Kuna neno la kusema, basi mswalie Mtume. Yaani swala Mtume ni dawa ya sahau.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhadiyatu wal-ishruna anna sababu litibi almajlisi wala yauda hasata ala yawm alqiyama. Kumswalia Mtume ndio sababu mahali unukia harufu nzuri, mahali panukia nzuri. Wa alla yauda hasratan, isirudi majuto ala yawm alqiyama, au alla yauda hasratu ala yawm alqiyama, yani hawatojuta. Wajua makokoto ukitaka kuingia harufu nzuri basi mswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Utanukia harufu ya miski, harufu nzuri sana. Sasa mtu mwenyewe unukia harufu nzuri, Na siku ya Kiyama hawatojuta. Unajua majlisi yote, kikao chochote kama swali Mtume, siku ya Kiyama watu watajuta. Ukiketi katika baraza ukizungumza, msiache mswali nani? Sallu ala sayyidina Muhammad. Atata shuna anna tunfi anil abdi isma al-bukhli idha salla alayhi inda dhikri sallallahu alayhi wasallam. Asema swala Mtume huondosha kwa mja kuitwa bakhili pindi anapomswalia kitajwa. Yaani ukiswalia Mtume huondoshwa, huitwi tena bakhili. Ukitaka usiitwe bakhili basi mswalie Mtume.
Allahumma salli alayhi.
Arabiatu ishiruna anna tarmi sahibaha ala tariqi janna wa tuqti bitarikiha an tariqiha. Kwa kuwa swala ya Mtume hukutupa ikakuweka njia ya peponi. Kama njia ya peponi ni fuata yenyewe, Ukitaka uone njia ya peponi mswalie Mtume. Wa tuqti bitarika tariqa, na kule mwenye kuacha swala ya Mtume humkosesha njia ya kwenda peponi. Mtume asema mwenye kusahau kumswalia mimi atasahau njia ya kwenda peponi. Na ukimswalia Mtume utabaki pita kwa huko uko peponi. Lakini ukiwa mswalia Mtume utakosa njia, utakwenda njia wapi? Moto. Kwa hiyo kila mwenye kumswalia Mtume atapata njia ya peponi, na asiyemswalia atapata njia ya motoni. Al-khamisatu wal ishruna Anna tunji min natni majlisi alladhi la yudhkar fihi Allah wa rasuluhu wa yuhmadu wa yuthna alayhi fihi wa salla ala rasulillah. Kwa kuwa faida 25 hukuokoa na kunuka pale mahali ambapo kwamba hataji Mwenyezi Mungu na mtume, na ushukuriwa na usifiwa pale na kuswaliwa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم عليه.
Yaani mahali pa ukisikia mahali unuka vibaya basi aswali mtume.
اللهم
Ukisikia mahali unuka vizuri basi ujue kunukia vizuri basi ujue aswali mtume na Mwenyezi Mungu na kuswaliwa na kusifiwa Mwenyezi. Kwa hiyo tukitaka mahali panukia vizuri tumswalie mtume, tumtaje Mwenyezi Mungu.
اللهم صل وسلم عليه.
Tutaka mahali panukie vibaya tusimswalie mtume wala tumsifu mtume. Haya, hiyo ni faida 25. Hapa kuna faida ya 26, lakini inafikiri kuingia katika photocopy. Lakini hapa nasema alhamdulillah wa salatu ala, sijui kuna jambo gani, lakini tutaangalia alafu tutajua faida 26 faida gani. Wape kuingia vizuri. Asabatu shuna anna sababu lufuri nur abd sirat wa fi hadith dhakara Musa ghairuhu. Asema ukimswalia mtume katika sirati basi utapata nuru nyingi, utapita katika sirati. Yani sirati utapata nuru katika sirati ila kwenda peponi.
اللهم صل وسلم عليه.
Ile sirati ni jisru mamdud wala ni barabara iko katikati ya moto wa Jahannam, na ni nyembamba kushinda unyele, na ni ina makali kushinda upanga.
اللهم
Basi utakosa shaka, utaanguka shaka, na ni giza, lakini kusali mtume utapata nuru.
اللهم صل وسلم عليه.
Athanatu shuna anna yukhliu bi al-abdu an jafa, yani 28 humtoa mja katika kuepuka, yani jafa, kukosa raha, kuepuka na watu, kuepuka ukutoa katika kukosa kupa raha na furaha. Atasiatu ishiruna anna sababu al-ibqa ila subhanahu, ni sababu ya kubakisha Mwenyezi Mungu athana alhasan, sifa nzuri lilmusalli alayhi baina samala, yani usababisha kubakia sifa nzuri ukasifiwa na watu wa mbinguni na ardhi.
اللهم صل وسلم عليه.
Wewe ukitaka utaje vizuri na mbinguni na watu ardhini na mbinguni na zilizoko mbinguni, hatusemi watu wa mbinguni, mbinguni kuna malaika, basi mswalie mtume.
اللهم صل
Liana msali alayhi talibu min Allah an yuthni ala rasuli wa yukrimu wa yusharifu. Sababu ya kumsalia mtume, hata Mwenyezi Mungu amsifu mtume na amtukuze na amsharifishe. Waljazao min Islama, malipo kulingana na Islamu. Kama wewe unataka mtume asifiwe na Mwenyezi Mungu, atukuzwe, akirimiwe, basi wewe utapata vile vile, utakirimiwa, utatukuzwa, utasifiwa. Fala budda yusali msali nao min dhalika, hapana budi ipatikane kwa mswali sampuli ya hiyo. Athalathuna 30 anna sababu barakati fi dhati msalli, husababisha kwa yule mwenye kuswali wa amali wa umri, yani utapata baraka katika amali zako na umri wako, wa sababu maswali na sababu ya maslaha yako, yani utapata baraka katika kumswalia mtume, katika kazi yako, katika umri wako, katika mambo yako, maslaha yako, mambo yako binafsi utapata baraka. Liana mswali dai rabbao yubarik alayhi wa ala, sababu ya mwenye kuswali kumuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambarikie yeye na zake. Wa hadha dua mustajab, na ni dua yenye kujibishwa, wa jazaa jinsi, malipo ni vile vile unavyofanya watu. Kwa kama wewe unamwombea mtume baraka, na wewe utapata baraka. Unamwomba rahma, na wewe utapata rahma. Tabaraka elimu yako, amali yako, umri wako na umri wako. Alhadiyatu thalathuna anna sababu lillahi rahmatillah, ndio sababu ya kupata rehema Mwenyezi Mungu. Lao li anna rahmata rehma ima bana swala sala kama qala taifa kama alivyosema, wa ima min lawazimiha, ima katika zenye kulazimu rahma au mujibati kupasisha ala qawli sayyid wa sayyid, fala budda min salli alayhi min rahmati tanalu, pana budi min mtume tapata rahma. Athaniyatu thalathuna anna, kwa hiyo sababu ni sababu lidawami mahabbatihi li rasulillah, ndio sababu ya kudumu mahaba yako kwa mtume, wa ziada tena kuzidi tadhafu na kuongezeka.
اللهم صل وسلم عليه.
Wadhalika ikhdu min uqudi iman, na ni kifungo katika kifungo za imani, alladhi la yatimu, haitimi illa bila kwa kupenda mtume.
اللهم صل
Lianna al-abda, kwa mja kula akthara, kila kufanya wingi min dhikri mahbubi, kutaja mwenye kupendwa, wastidhana kumudhurisha fi qalbi, wastidhana kudhurisha katika moyo wake, wastidhana kudhurisha mahasina mazuri yake, wa maanina maana yake ajali yenye kuvuta lihubi kwa mpenzi wake, tadhaafa hubbuhu, Yani nakwambia katika kumpenda mtume ni alama ya imani. Ukimsalia mtume sana, mtume atakupenda wewe na wewe utampenda mtume.
Allahumma
Wewe utampenda mtume na mtume atakupenda wewe. Na ndio katika imani haitimii mpaka la yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min walidi wa waladi wa nasi ajma'in. Haitimii imani mpaka kumpenda mtume kushinda wewe nafsi yako na watoto wako na watu wote. Kwa hiyo ni katika haitimu wa mja kwa kumsalia mtume. Na kila ukimtaja sana mtume na ukimhusisha sana mtume kama wako na ukataja mazuri yake na maana yake yenye kukuta, basi mahaba huzidi. Watazatazana shauku la uzidi ile mahaba kumtamani mtume. Ile tukimsifu mtume mahaba yetu huzidi. Wastaula ala jamii qalbi, utawali katika moyo wote. Wa idha arada, na ukifanya unga dhiki tena mtume, wa idha maasi qalbi, na kuhusisha mazuri katika moyo wake, na kasahubu min qalbi, mapenzi yako yatapungua. Ikiwa unataka kumswalia mtume, kumsifu mtume, kuhudhuria sifa za mtume, na mahaba yako pungua. Wala shay, wala kuna kitu aqarra chenye kutuliza zaidi, yani muhibbi kwa jicho mwenye kupenda, min ruyati mahbubi, kushinda kumuona kipenzi chake. Hakuna jambo la raha na furaha kama uone umpendaye. Kwa hiyo ukimpenda mtume utamuona mtume. Wala aqarra yani kutia qalbi moyo wake midhikri kutaja wa idhari mahasini, yani kuhudhurisha mazuri yake. Hizi ndio faida alizitaja Ibn Qayyim al-Jawziyya katika Jala'ul Afham katika gombo la 445, 446 na 447, na uendelea zile faida. Lakini wewe licha fadhila ya faida 32, hata faida moja tu tosha. Mungu tokusalie mara 10 tosha, taka nini? Pata yote. Na kila moja ni faida, kila moja ni faida, ikiwa na deni, ikiwa na dhiki. Kwa haya ndio tupenda tueleze ili tumuone Ibn Qayyim al-Jawziyya katika Jala'ul Afham akituambia babu khamis fi faida thamarat alhasila bi salati al-kitabu kiko na kupatikana madukani na kupatikana katika PDF. Ukitaka kupata kitabu kama hicho madukani hakosekani, kila mahali, ukienda Dar es Salaam, ikiwa Mombasa, ikiwa ni wapi, ikiwa ni Kampala, ikiwa ni Arabuni, ikiwa ni Yemen, ikiwa wapi, kila mahali Jala'ul Afham kitabu mashuhuri. Na kama kupata huko, angalia katika Play Store, ukisearch Jala'ul Afham utakiona, utakipata. Mwenyezi Mungu atupe baraka za Mtume, atupe siri za Mtume, atupe nuru ya Mtume, atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Wallahu wa rasuluhu.